Haleluya. Ninazo habari njema ziletazo amani kwa watu wote. Unapenda nikwambie? Shikamaneni namna hii, mkikunja mikono yenu kwa Mungu aliye hai. Nawatakia kufanikiwa. Usiabudu bila kuhakikisha nitaingia mbinguni. Kila dosari chukia kukaa nayo. Kila dhambi kikunasa ghafla, omboleza na kujuta, halafu harakisha mno umhamishe shetani. Unao uwezo wa kuiamuru dhambi kutoroke. Unayo nguvu, maana alisema, nimewapa amri, mamlaka kukanyaga nyoka na nge. Nyoka kukanyaga dhambi, nge ni kukanyaga magonjwa na tabu, maisha magumu. Umepewa amri kuyafagia yote kwa jina la Yesu. Kwa hiyo una tegemeo ya kufikapo mabaya, changamka, ujue Yesu yupo pale pale ulipo. Ukiliita jina hilo anatokea. Mungu hana hasira kama ulionayo. Unapata hasira mpaka unatetemeka. Unapata hasira mpaka siku mbili husemi na ndugu yako. Hata ukisema nimekusamea, akikukosea tena unamkumbusha, na siku fulani ulinikasirisha. Useme kama utamwona Yesu kwa hali hii, ninayo huzuni kwamba hutaingia. Mungu anachuja wateule sahihi, anatayarisha kanisa takatifu, roho zilizotakaswa. Mbona uwe namna hii? Na pana wengine neno hili hunisumbua tu. Pana wengine hapa wana kesi, wameshitaki mwingine kwa sababu tu alikuvunjia vitu fulani, kwa sababu tu alikukopa hajakurudishia. Sasa ni miaka bila kufikiri ndugu yako alikukopa kwa ajili ya tabu, alipopata alikosa njia ya kuzirudisha. Na ukikumbuka na watoto, apate wapi ndugu huyo? Ninalokusihi umsamehe na ukaifute. Nisipokusamehe na Mungu hata nisamehe, na ifuta kesi, uwe huru kwangu kama rafiki. Halafu mpe, umkopeshe Mungu deni hilo. Utaona unafanikiwa kama ni biashara, kama ni nini utakwenda mbele. Kama ni jaribu, Bwana atapigana saa ya mwisho. Kama ni mauti isiyotoka kwa Mungu, Bwana ataiondolea mbali mauti hiyo, na utasubiri mauti yako itakayoruhusiwa na Mungu tu. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Abuduni katika roho na kweli. Yesu yule aliyetuahidi anarudi. Huyu Yesu twamhubiri katika dunia ya kwamba anastahili kuja na mawingu, na kila jicho si la wanadamu tu, hata jicho la anga litamshuhudia akishuka, na halafu atapaa nasi tutaishi naye Jerusalem miaka hakuna hesabu. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi?
Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu moja. Funika macho, ninakuombea tu. Kama ni injili umeisikia, kama ni siku za nyuma nimekueleza. Sina deni kwako mtu wa Mungu. Mungu atusaidie sote. Muishi salama na watoto wenu. Ishi vizuri na mchungaji, ishi vizuri na mmeo, ishi vizuri na mke wako. Msamehe mke wako kama akikukosa. Msamehe mme wako, ni binadamu tu. Sameheaneni ninyi kwa ninyi. Wakati huu ndio wa kuachiliana. E Mungu Masia, naiombea nchi yetu, maana unaitumikia nchi inayoongozwa kwa mamlaka ya Mungu, kwa sababu mfalme au kiongozi wa nchi aliyepo amewekwa na Mungu mwenyewe. Neno lake Mungu linasema hivyo, hakuna mfalme anayeweza kusimama ila yule aliyeruhusiwa na Mungu.